Bwana akaweka ujumbe ndani yangu. Na wakati fulani, miezi kadha imepita, ujumbe huu pia ulikuwa katika moyo wangu, nikasema na watu wa Mungu na ulileta matokeo makubwa sana. Shuhuda tunazo nyingi ambazo watu wa Mungu Bwana amewatendea. Haleluya.
Yes.
Nitaongea kwa kifupi sana kwa habari ya ukombozi wa ardhi au udongo wako. Haleluya.
Yes, glory.
Ardhi inaweza ikalaaniwa, lakini pia ardhi ina kumbukumbu, inaweza kubeba damu inayolia. Ardhi inaweza kukufukuza kutoka Boko ukatolewa ukapelekwa Msata, ndani ndani huko. Ardhi ina uwezo huo. Lakini pia ardhi inaweza kumilikiwa, lakini pia ardhi inaweza ikakukubali au ikakukataa.
Ndio.
Ardhi hukubali watu, lakini pia ardhi hukataa watu.
Ndio.
Inapokubali unabarikiwa, unanawiri, unainuliwa. Inapokukataa unakwama. Kulia unakwama, kushoto unakwama, mbele unakwama, nyuma unakwama. Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ardhi inapokubali inakupa matokeo, inapokataa inakupa matokeo hasi, ikubali inakupa matokeo chanya. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kwa asili mwanadamu ni roho. Haleluya.
Amina.
Ametokana na Mungu aliye roho.
Ndio.
Mwili wako ni jengo, jengo la roho. Haleluya.
Yes, amina.
Huo mwili unaoona huo ni jengo linahifadhi roho ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Na wewe uliumbwa kwa udongo, kwa sura ya Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Nikasema siku moja hapa, mtu anapokufa hata akiwa ana cheo hazikwi angani.
Ndio mama.
Akifia Uingereza, akifia Ujerumani, akifia wapi wapi, anazikwa ardhini. Ardhi inadai.
Yes.
Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, glory. Amina.
Hakuna chochote kinaanzia hewani. Kila kitu kinaanzia chini kwenda juu. Mpe Yesu makofi na sifa. Haleluya.
Yes, glory.
Kuna mtu mmoja, kitabu cha Yohana sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 2, aliteseka sana, ardhi ilimkataa. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matawa matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na wamepooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38.
Yesu alipomwona huyu amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, na ilikuwa siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya, hebu underline hapo, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro uende. Ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije kukupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyefanya kuwa mzima. Haleluya, asante Yesu.
Yes. Amina.
Mtu huyu alikuwa amekaa kwenye ardhi juu ya uso wa nchi kwa muda wa miaka 38.
Ndio.
Lakini tunaambiwa huko Yerusalemu kulikuwa na birika. Haleluya.
Amina.
Penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda. Maana yake jina la Bethesda ni nyumba ya huruma. Mtu akaishi pale mahali panapoitwa nyumba ya huruma miaka 38, anaangalia watu wanaingia, malaika anashuka anamuona, anatibua maji anamuona, anaingia mtu anaponywa anamuona, amebaki pale pale, ardhi imemshikilia.
Ndio.
Inaambia wewe unakwenda wapi? Acha wengine wapone, acha wengine wabarikiwe, wewe ni wa hapa hapa.
Ndio mama.
Niseme hivi, ardhi kuna wakati inakupitisha kwenye maji machafu,
Ndio mama.
lakini kwenye maji machafu ndio kuna muujiza wako. Hawajanielewa,
Ndio.
hawajanielewa. Wanataka maji ya Dawasko. Maji yakikaa kimya hakuna muujiza.
Ndio.
Maji ambayo hayatembei sio salama.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Malaika anashuka, anakuta maji yametulia, anakuta maji masafi. Malaika anachafua maji, malaika anatibua maji, malaika anaharibu yale maji, halafu anaondoka.
Ndio.
Halafu mtu anaingia kwenye tope, halafu akitoka amepona ugonjwa wake wote.
Hey, yes.
Mwambie mwenzako, tafuta maji machafu yako wapi upate muujiza wako. Haleluya.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, Lord.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yesu.
Haleluya, haleluya.
Nina.
Mtu yule akakaa pale, anaona malaika anakuja, anachafua maji, watu wanaingia, watu wanatoka, watoka na nyumba, watoka na magari, watoka na ndoa, watoka na afya. Ameangalia tu miaka 38. Ardhi imemshikilia.
Ndio.
Anasema na huko jamii kubwa ya watu, jamii kubwa ya watu, yani watu wengi walikuwa wanasubiria, walikuwa vipofu, walikuwa viwete, walikuwa vilema, wanasubiri maji yachafuliwe na malaika,
Ndio mama.
alafu waingie, halafu watoke wamepona.